Karibu Bwana Zuberi. Bwana Safi anakutarajia. Naomba unifuate.
Tanya. Why are these things dirty? You're wiping, mnangoja saa hii surely. It's almost time. And why is this carpet dirty? Ona, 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 ona. Nyasi kila mahali. Uchafu kila, have you vacuumed it? Oh my God. Hizi ni nini? Mbona hizo wine, mbona champagne haiko kwa nini ice? Hurry, harakisha. Where are the knives? Where are the knives, surely? Aya, ona ile kiti Chanya. Look at that chair. Hiyo kiti, angalia hapo nyuma, geuza, geuza, geuza. Hiyo kitu imeraruka ni nini?
Mami, mami, hujaamka?
Tiff, niache nilale. I'm still sleepy. Ah, ah.
Lakini ma, utachelewa. Auntie Shani atafika na hujajitayarisha.
Wacha afike. Just wacha afike.
Utavaa nini kwa party yake?
Ah, Tiffany, I want to sleep. Get out. Toka kwa room yangu. Ah, this child. Ah.
Zuberi, sikumbuki kukualika katika party ya my daughter, lakini karibu. And she was admitted to the bar yesterday. Tuko naye tukisherehekea kwa pamoja.
Ah. Ndio huyu eh?
Yeah.
She's very beautiful.
Very smart.
Beauty and brains. Na hakuna kitu adimu kama hicho.
Kwa nini uko hapa?
Well, nilitamani niweze kuketi, kula, tunywe nanyi kwa ajili ya Shani.
Shani?
Lakini niko hapa kikazi. No, Safi, tumejuana sana kwa muda mrefu kibiashara. Na ni aibu kwamba hatujuani kifamilia. Okay, kando na hayo, ombi langu ni kwamba ningetaka ujitoe kutoka kwa ile county tender ya kusupply county police vehicles.
Sikuelewi. Unataka kusema nini?
Safi, safi, safi. Tusifanyane watoto hapa. Najua ulimtuma mwakilishi wako wawasilishe zile documents za tender kule county hall, si ndio?
Na hata kama ingekuwa kweli, kwa nini nimzuie kwenda kuwakilisha hizo karatasi?
Ni ombi tu. Safi. Wewe ndio mshindani wangu mkuu. Wewe na Bilal and Sons. Lakini vile ninavyojua, Bilal is not bidding. Kwa hivyo bado wewe.
Tiff. Mama.
Ai mama, mbona unalia?
Nimeenda kumuuliza mamangu atavaa nini kwa party ya Auntie Shani kisha
Aka? Aka?
akanifukuza.
Oh, jamani mam. Ah, pole. Pole mama, pole. Basi nyamaza. Nyamaza. So you know you're my princess. Nyamaza mama, nyamaza.
Chanya. Chanya. Chanya, kuja. Mchukue Tiff, eh?
Mpeleke kwa room yake. Make sure she's ready for the party, sawa?
Harakisheni. Ah.
Safi, rafiki yangu. Ulishinda tenda ya huduma ya uwekezaji teknolojia ya maji taka mapema mwaka huu. Mwaka jana ukapata mkataba wa street lighting pamoja na ile ya kuangalia signal control maintenance. Kuongezea juu yake ukapata tenda ya CCTV installation. Ndugu,
Kama nakuelewa vizuri, you are canvassing. Na hii ni hatia and can lead to automatic disqualification.
wewe si mfanyakazi wa kaunti.
Oh, kumbe unajua. Basi nenda huko kaombe tenda, wakupe tenda. Sawa. Lakini mimi nina haki ya kubid na watu wengine wote ambao wako katika mashindano ya kibiashara. Sasa swala la wewe kupewa tenda, mimi sina maamuzi.
Safi, nadhani hauna ufahamu ya uwezo ninayo vilivyo.
Oh.
Sidhani unaelewa.
Huko kwangu. Nyumbani kwangu. Kwa hiyo umekuja ili unionyeshe uwezo uliokuwa nao, si ndio? Okay, show me. Nionyeshe.
Safi, unyonge wako na ujua. You are a serial entrepreneur. Tazama biashara yako kubwa ya Safi Industrial Limited. Kesho utakuwa na IPO. Si ushughulike na hiyo basi.
Kuna ubaya?
Acha nasi tule basi.
Sikiliza Zuberi. Kama huna jambo jingine la kuongea na mimi, toka nje.
Kama hautajiondoa kwa tender process hii, Safi, ujue kutoka leo mimi ni adui yako.
Who cares? Kama unadhani vitisho ndio nguzo yako, mimi sijali bro. Wala sina mpango wa kuendelea kuwa na urafiki na wewe. Urafiki wa namna hiyo mimi siutaki. Toka.
Ah, pumua. Relax. Bidii ya nini na umezaa mabinti tupu hapa?
Zuberi!
Na nasikia kijana wako pia ni malenge kabisa. Hakuna awezalo.
Brother, huwezi kuendelea kunitusi ukiwa nyumbani kwangu. Get out!
Waenda airport kumchukua Shani saa ngapi?
Wakati wote kuanzia sasa.
Kuna kazi nataka uifanye kabla hujaenda. Sawa?
Uko wapi? Wahi basi.
Sawa?
Itakuwa sawa.
Have a glass.
Umependeza
Auntie Chana, pia wewe umeipenda nguo yangu?
tena sana ha? Na sio nguo tu, wewe ukiwa umeivaa.
Kweli?
Ndiyo, kwa nini kudanganya mama?
Kwa sababu hakuna mtu isipokuwa Auntie Shani huniambia ukweli.
Usiseme hivyo. Hebu kwanza nenda ukamwonyeshe mama vile ulivyopendeza. Ni nini tena? Ha? Siuende ukamringie mamako mama.
Auntie, mbona mamangu hana raha leo na leo ni party Auntie Shani?
Ha? Sijali mama, sawa.
Darling,
Baby.
leo ni homecoming party ya bintio. Hmm? Amefuzu wanasheria and she has been admitted to the bar. Can you imagine it? She is now officially an advocate of the High Court. Wow. Lakini mbona mabega yamekuganda hivi?
Nina furaha sana leo. Furaha kutoka moyoni. Lakini kifuani, oh.
Mipango yote inaelekea sawa?
Ni kazi tu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Una uhakika? Manake tangia Zuberi aondoke hapa, well, ni kama amekutoa pumzi kidogo.
Achana na yule mpuuzi yule. Vipi Kaso amekwenda kumchukua Shani asije kachelewa?
Hata kama hajaenda, I'm sure ako karibu kuondoka sasa, eh?
Sitaki kazi ije iweke vikwazo kwenye sherehe ya binti yangu ambaye amenipa furaha isiyokuwa na kifani. Sijui huyu Hanifa kaokotwa wapi?
Umeanza?
No, huu ndo ukweli mke wangu. Tusipakane mafuta kwa mgongo wa chupa.
Ah, Hanifa amekufanyia nini lakini?
Hanifa ameitia aibu familia yetu.
Tiffany sio aibu, ni baraka.
Baraka isiyotarajiwa ni mzigo tu.
Oh my God.
Safi! Mjukuu wako unamwita mzigo.
Hanifa ni aibu.
But she already went to school. She studied nursing, for goodness sake.
Filo, umehonga watu wangapi ili huyu Hanifa aweze kusoma na kufaulu masomo? Acha kizuri kijiuze na kibaya kijitembeze.
Wow. So, kwa hii nyumba bintio ni Shani tu, sio? Hmm?
Hanifa amekuomba msamaha mara ngapi? You just remain adamant on not forgiving her, surely. Why?
Kidonda kilikwisha pona. Bado nikiangalia, kila nikimwona ananikumbusha kovu la ajali niloipata.
Sikiza. Nisikize. Huyo Shani wako. Huyo Shani wako ni mwanamke pia, sawa?
Kuteleza hakujui eti yo umepanda ngazi kufikia wapi. Nothing like that.
Kama ni kuanguka, ataanguka tu.
Hata umwombee shari.
We, rudi baadaye tafadhali, excuse you.
Fondo, ingia.
Hivi kila kitu kiko sawa kweli na Madam Philomena?
Nilishawahi kukuitisha karatasi za divorce.
Ah, samahani, samahani.
Okay. Ulishapeleka zile document kwenye county?
Ndio.
Hakikisha zinamfikia secretary wa county.
Okay, sasa.
Fondo.
Yeah.
Sitaki tena kuendelea kutishiwa nyumbani kwangu na kibiashara na mtu yeyote ule. Kuanzia leo. Shughulikia hilo.
Sawa basi.
Ebu.
Ma, niache.
Ebu.
Ah, niache.
Hanifa, utafanya nichukiwe na babako kwa sababu ya ujinga wako, umesikia?
Kwani nimefanya nini tena mama?
Hujui ulichofanya kusababisha babako kukuchukia, sio?
Waona? Mama, hata nifanye nini katika hii nyumba? Baba yuamuona tu Shani.
Kila siku nakwambia Hanifa, jifanye mjinga. Jifanye mjinga. Huh? Kuwa karibu na babako, lakini wewe ni ushindani tu. Sasa tangu jua lichomoze wafanya nini kitandani surely?
Mama, nimekwambia sijisikii kuamka.
Karibu nyumbani.
Asante sana Kaso. Nimefurahi yani kufika nyumbani.
Na walio nyumbani watafurahi zaidi kukuona.
Ukweli?
Bila shaka.
Najua saizi baba mahali alipo hana amani.
Usikie, siku nyingine ningekuruhusu lakini not today. Hanifa, leo ni sherehe ya roho ya babako. Lazima uwe.
Mama, nimekwambia sijisikii kuja kwenye hiyo party. And after all, nije, nisije, uwepo wangu huo utambuliki. So please, just go to the party, niache nilale. Endeleeni na party yenu.
Kwa hivyo huamki?
Mom, naomba uniache nilale. 'Cause hata nikiamka siku yangu itakuwa imeharibika.
Tayari babako anakuchukia kwa kuzalia nyumbani. Ulimtia aibu. Tafadhali usimpe sababu nyingine ya kukuchukia hadi kiama. Mimi ningelikuwa wewe leo hii, oh, ningefanya juu chini nimchangamkie dadangu. Baba anione nikimchangamkia dadangu. Hata kama moyoni nasikia kumchoma kisu. Hanifa, mpende Shani hadharani, mchukie faragani.
Mama, hiyo itakuwa ngumu kwangu.
Kila zuri lina kafara yake. Okay? Toka kitandani. Oga. Vaa vizuri, changamka na ufurahi kumlaki dadako. Okay?
Okay. Go down.
Soon and very soon your father will start seeing the counting, the good and ignoring the bad.
Okay, Mom.
Sawa, mama.
Go downstairs, I'll meet you there.
Status?
Tender documents zote zimeshawasilishwa na zitafunguliwa wakati wote kuanzia sasa.
Na vipi kuhusu Zuberi?
Well, Zube
Shani, karibu.
Asante.
Oh,
Kukuona.
Mimi zaidi binti yangu. How was your flight?
It was pleasant.
Oh, really?
Yes, it was.
Congratulations again for your admission to the bar.
Thank you so much, Dad.
Karibu sana.
Asante.
Mr. Fondo.
Yes, sir.
The new lawyer is in town. Ukiharibu kazi tena basi.
Huyo ni Auntie Shani amefika.
Haya, kimbia kumlaki.
Mama. Jamani, taratibu. Na unapendeza.
Asante. Auntie Shani amefika.
Amefika?
Wako wapi watu wengine? Mama, Tiff, Hanif?
I think they are around.
Oh. Tiffany. Umekuwa mkubwa.
Nalishwa sana. Na wewe umesoma sana. Huchoki.
Sika sawa.